Wa viwanja hivi vya mazoezi viwili ambavyo ni hiki cha Gymkhana na kile cha Law School umefikia asilimia 50. Tutakwenda kukagua Law School kesho, lakini hiki cha Gymkhana tumepita kwenye makaratasi kwanza, nini ambacho kinatakiwa kufanyika, kinatakiwa kufanyika kwa muda gani na kimefikia asilimia ngapi, tukaonyeshana kwenye makaratasi na tukaja kuona kwa macho yetu. Na mkandarasi wakati anaingia mkataba huu ambao ulikuwa unakwenda kufanya ukarabati wa viwanja hivi vitatu vya mazoezi, ilikuwa ni avifanye kwa muda wa miezi 3 na ilikuwa mwanzoni mwa Novemba, kwa hiyo ilitakiwa iishie mwishoni mwa mwezi Januari, lakini mpaka leo tulipoongea na mkandarasi yuko hapa, nikipotoka aseme, tumekubaliana kwamba vitakuwa vimekwisha by Januari 21, na tumeombana kuona kwamba kama kuna mambo ambayo tunaweza kuyaharakisha ili tuweze kufika kwenye mwisho kabisa tukamaliza zoezi hilo kabla ya Januari 21 itakuwa vizuri. Tunakwama tu kwenye baadhi ya mambo ambayo vifaa inabidi viagizwe nje ya nchi na vikija hapa vinasimikwa tu moja kwa moja, lakini miundombinu yote kwa ajili ya usimikaji wa mfano kwa taa, fences za kukamata mipira na kadhalika, kila kitu kiko tayari. Kwa hiyo kama ambavyo unaona sasa hivi tunadili na kuhakikisha kwamba maji hayatusumbui hata mvua ikitokea imenyesha. Tumewasiliana na mamlaka nyingine ambazo zinafanya shughuli hizo. DAWASA umesikia nikiongea na Waziri Jumaa Aweso hapa na wanatupa ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo mimi binafsi nimeridhika, na kujibu swali lako, tuko tayari kwa ajili ya CHAN.